You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mwaka wa 2022 wakati mwimbaji wa R&B R. Kelly akiandamwa na makosa unyanyasaji wa kingono watoto wadogo na wanawake kabla ya hukumu ya kwanza kutoka kwenye mahakama huko Brooklyn, New York kwa kwenda jela miaka 30. Kwenye mashtaka yaliyokuwa yakimkabili msanii huyo ilikuwa ni pamoja na kushiriki mapenzi na mtoto mdogo ambaye alitajwa kuwa alikuwa na umri kati ya miaka 13 ama 14 ambaye ni AALIYAH. Ushahidi huu mahakamani ulitolewa na aliyekuwa mwimbaji msaidizi wa R. Kelly, yani backup artist aliyefahamika kwa jina la Angela, ambaye alidai kuwa kipindi akifanya kazi chini ya msanii huyo aliwahi kumshuhudia miaka ya 1993 akifanya mapenzi na msanii AALIYAH ambaye alikuwa na umri kati ya miaka 13 ama 14 na R. Kelly akiwa na umri zaidi ya miaka 20. Mwana mama huyo alidai kuwa aliwanasa live wakifanya vitendo hivyo kwenye tour bus la msanii R. Kelly. Kwenye ushahidi wa Angela alisema kuwa alikuwa akielekea kwenye basi la R. Kelly na alipofungua dirisha akaona AALIYAH, binti mdogo, akiwa ameketi kwenye kiti huku R. Kelly akimshuhudisha kingono, na kuwa baada ya kuliona tukio hilo alifunga dirisha taratibu na hakuwahi kumwambia mtu kama alishuhudia tukio hilo, na kuwa kabla ya kushuhudia suala hilo tayari na yeye pia alikuwa ni miongoni ambao walikuwa ni wahanga wa msanii huyo kwa kutumikishwa kingono. Ufahamu tu, R. Kelly na AALIYAH walianza kama wapenzi na kukolea mpaka kufunga ndoa iliyokuja kuibua maswali na kuwa miongoni mwa kesi zilizomaliza baada ya kugushi vyeti vya mrembo huyo katika ndoa yao kwa kudanganya alikuwa na umri wa miaka 18 na kumbe kiuhalisia AALIYAH alikuwa na umri wa miaka 15 tu na R. Kelly kama bwana harusi alikuwa na umri wa miaka 27 kwa wakati huo mwaka 1994 Agosti 31. Ukiachana na suala la mapenzi kati yake na R. Kelly kuwa sehemu ya maisha yake, AALIYAH alikuwa maarufu kupitia muziki, huku watu ndipo alipomjua na kubwa zaidi licha kuliteka soko la kimuziki na kupewa title Princess of R&B and Queen of Pop by then. Kibaya zaidi, alifariki akiwa na umri wa miaka 22 tu katika ajali ya ndege iliyoelezwa kuwa chanzo cha ajali hiyo, yani ajali ya ndege, ilitokana na kuzidiwa kwa mizigo huku ndani ikiwa imewabeba msanii AALIYAH pamoja na watu wengine 8 huko Bahamas. Alianza muziki lini na jinsi gani alikutana na R. Kelly? Jina halisi la msanii huyo ni AALIYAH Dana Haughton. Alizaliwa tarehe 16 Januari mwaka 1979 huko Brooklyn, New York. Alikuwa ni mtoto wa Dan na Michael Miguel Haughton. Huyu ni mfanyakazi wa hara na alikuwa ni mwenye asili ya Kiafrika. Jina lake ni toleo la kike la jina la Kiarabu, yani Ali, lenye maana ya aliye juu zaidi, mwenye heshima zaidi, bora zaidi. Mama yake AALIYAH alimsajili kwa masomo ya sauti akiwa mdogo. Alianza kujihusisha na muziki kwa kuimba kwenye harusi, kushiriki kwaya ya kanisa na hata matukio ya hisani. Alipokuwa na umri wa miaka 5, familia yake ilihamia Detroit, Michigan, ambako huko aliishi pamoja na kaka yake mkubwa aitwaye Rashad. Alianza masomo yake katika shule ya Katoliki ya Jesuit Elementary, ambapo katika darasa la kwanza alipewa jukumu la kuhusika katika maigizo ya jukwaa, yani stage play, na hapo ndipo aliposhawishika kuanza kujihusisha na masuala ya burudani. Tangu amie Detroit, baba yake alikuwa akijishughulisha kama mfanyakazi wa mahala na mama yake alikuwa ni mama nyumbani, licha kuwa alikuwa ni mwimbaji pia, na alikuwa mkubwa wa mtu aitwaye Hankerson, ambaye huyu ni mjomba kwa AALIYAH na alikuwa mume wa mwanamama aitwaye Gladys Knight. Gladys Knight ndiye alikuwa chachu ya mafanikio kwa AALIYAH kutokana na kuwa alikuwa akijihusisha na masuala ya burudani kwa kufanya kazi na watu husika kama agent, na hapo ndipo AALIYAH alianza kusafiri naye katika sehemu mbalimbali kwa kumuunganisha kwa kutokea kwenye matangazo na vipindi vya TV huko New York. Hapo mwanzo alijaribu kutafuta deals za kuwa sign na makampuni makubwa ya kimuziki kwa muda ila kufanikiwa mpaka pale mjomba wake Hankerson aliposign deal na Jive Records, yeye akamsign AALIYAH kwenye lebo yake itwayo Background Records, na hapo mrembo huyu alikuwa na umri wa miaka 12 tu. Hankerson ndiye aliyemkutanisha AALIYAH na msanii R. Kelly, ambaye huyu alimshika mkono mrembo huyo kama mentor wake na kumsaidia kuitayarisha albamu yake ya kwanza, album ya AALIYAH itwayo Ain't Nothing But Number. Hapa R. Kelly alimsaidia upande wa uandishi na hata production kwa ujumla, na huu ndio ukawa mwanzo wa kudaiwa kuwa ni wapenzi hata kabla album kutoka rasmi mwaka 1994, na album hii ilitayarishwa huku AALIYAH akiwa na umri wa miaka 14 tu. Ain't and Nothing ilitoka rasmi chini ya GM Background Records ikiwa na tracks 15, huku ikifanya vizuri kwa kuwa na mapokezi makubwa sana mpaka kushika nafasi ya 18, nafasi ya juu on Billboard 200, kuwa certified mara mbili platinums na Recording Industry Association of America na pia kuuza nakala milioni 3 kwa nchini Marekani pekee. Huo ukawa ukurasa mpya kwa star upande wa muziki kwa kuzingatiwa kwa wasanii na hata mashabiki kutokana na uwezo wake mkubwa kwa hits. Baada ya hapo ikawa ni historia nyingine. Hapa akaachia album ya pili One in a Million, huku tayari akiwa amekwisha kusign lebo kubwa kimuziki ya Atlantic Records baada ya kuitema Jive Records. Na ufahamu tu katika maisha yake ya muziki, familia yake ilikuwa mstari wa mbele kama uongozi, babake akiwa kama manager, huku mama yake akiwa meneja msaidizi, na baada ya babake kuumwa, kaka yake Rashad akachukua majukumu kama meneja mkuu, huku mjomba wake Hankson akiwa ni sehemu ya uongozi wake. Huku alijishughulisha pia na masuala ya filamu, ambapo mwaka 1997 alipohitimu masomo yake Detroit High School for the Fine and Performing Arts kwa GPA ya 4.0 akaanza kuigiza rasmi kwa kwanza na drama series on TV na hata filamu, huku akikutana kwenye role na mastaa wakubwa kama Jet Li na kuendelea kufanikiwa kimuziki kwa kushiriki kwenye matamasha muhimu, huku akiandaa pia hatua zake za kimuziki na hata endorsement akiwa kama msemaji wa Tommy Hilfiger na kuipa hadhi kampuni hiyo ya mavazi na mitindo kwa kuongeza soko lao la mauzo kwa bidhaa zote zilizotoka, akiwa amehusu upande wa matangazo. Kwenye filamu alihusu katika filamu ya Romeo Must Die. Hii alishiriki akiwa na Jet Li iliyotoka mwaka 2000 na kushika nafasi ya pili upande wa box office kwa mauzo ndani ya wiki ya kwanza, na baada ya hapo mwaka uliofuatia akahusika kwenye filamu itwayo Queen of the Damned. Na hapo akaweka wazi kuwa anaitayarisha albamu yake ya tatu iitwayo AALIYAH, na albamu hii ilitoka mwaka 2001 na kufanya vizuri sana kimauzo, na hata alipofariki Agasti 25 mwaka huo, albamu hiyo ikarudi sokoni tena kwa nakala zaidi, kuzika kutoka nafasi ya 19 on Billboard 200 mpaka kushika nafasi ya kwanza, na hata albamu hiyo kuwa certified double platinums na Recording Industry Association of America kwa nchini Marekani. Enzi wake AALIYAH kwenye biography yake, mtu pekee aliyetajwa kuhusika naye kimapenzi na co-founder Roc-A-Fella Damon Dash. Wawili hawa walikutanishwa na accountant wa AALIYAH na hapo wakaanza urafiki kabla ya kuwa wapenzi, na walifanya kuwa siri, lakini baadaye ikafahamika na ilitajwa kuwa walikuwa ni wapenzi mpaka umauti ulipomkuta mrembo huyo. Kwenye moja ya interview mwaka 2009 baada ya kifo cha AALIYAH, Damon Dash aliweka wazi kupitia kwenye page 6 ya kuwa alikuwa kwenye mpango wa kumuoa mrembo huyo, lakini pia kumbe kabla yake rapper Jay-Z alikuwa akimwinda kwa mpenzi wake, na ilianza kutokana na ukaribu aliokuwa nao hapo mwanzo mwaka 1999, lakini Damon Dash akaja kumpiku rafiki yake huyo na kuweka wazi kuwa wote hapo mwanzo walikuwa wakimtamani, yani kila mmoja alikuwa akiuvutia upande wake. AALIYAH pia aliwahi kukisiwa kuwa huenda alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diddy by then walipokuwa wakifanya kazi kwa pamoja chini ya Bad Boy Records ya P Diddy mwenyewe. So ukiachana Damon Dash, R. Kelly ambaye alichagiza safari yake ya kimuziki, huyu ndiye mtu ambaye alivichukua vyombo vya habari kutokana na kujihusisha kimapenzi na mrembo huyu akiwa na umri mdogo sana, miaka 13 hadi 14, na hata kufunga naye ndoa ya siri akiwa na umri wa miaka 15 tu, mrembo huyu AALIYAH. Hii inaitwa illegal marriage, kwani mwaka 1995 Vibe walithibitisha kuwa ni kweli R. Kelly alifunga ndoa na msanii mwenzake AALIYAH mwaka 1994 mwezi Agosti tarehe 31 kwa kupata cheti cha ndoa cha wawili hao, ambapo kwenye cheti hicho ilionyesha AALIYAH alikuwa na umri wa miaka 18 na pia ilionyesha kuwa R. Kelly kwa wakati huo alikuwa na umri wa miaka 27. Ndoa ya wawili hawa ilifanyika kwa siri huko Illinois, tena bila kuhusisha wazazi wa AALIYAH, na baadaye ilipokuja kubainika wote wawili walizikana shutuma hizo za kufunga ndoa kwa siri na kuongeza kuwa taarifa hizo sio za kweli na wala cheti kilichoachiwa cha uthibitisho wa ndoa yao kilitengenezwa. Na kwenye mahojiano kadhaa AALIYAH alieleza kuwa hawakuwa na mahusiano ya kimapenzi kabisa, kwani ukaribu waliokuwa nao ni wa kimuziki tu. Walikuwa huru kutembeleana, kwenda kutazama movie kwa pamoja studio, na hii iliwafanya watu kuamini kuwa ni wapenzi. Aliyesema hayo mwaka 1994. Lakini mfanyakazi wa R. Kelly miaka 90 aitwaye Demetrius Smith, ambaye alihudumu kama tour manager, aliachia kitabu chake kitwacho The Man Behind the Man Looking from the Inside Out, alidai kuwa R. Kelly alichukua maamuzi kumwoa AALIYAH baada ya msanii huyo kudai kuwa ana ujauzito wake. Na hakuishia hapo. Mwaka 2019 kwenye documentary ya Surviving R. Kelly aliweka wazi kuwa ni yeye ndiye aliyehusika kumsaidia AALIYAH kuhushi cheti chake kuonesha kuwa ana umri wa miaka 18 na kumbe alikuwa na umri wa miaka 15. Na sio hivyo, kwenye makala hii Backup dancer wa R. Kelly aitwaye Jovante Kaham alieleza kuwa aliwashuhudia wawili hao mara kadhaa wakifanya mapenzi kwenye tour bus. Baadaye sana, mnamo Mei 1997, AALIYAH alifungua kesi katika kaunti ya Cook akitaka kufuta kabisa rekodi zote za ndoa hiyo kwa sababu hakuwa na umri wa kutosha kisheria kuolewa bila idhini ya wazazi wake kulingana na sheria za jimbo. Iliripotiwa kuwa baada ya ndoa hiyo kufutwa, AALIYAH alikatisha uhusiano wake wote wa kitaaluma na kibinafsi na R. Kelly na akaacha kuwasiliana naye kabisa. Kwenye interview kadhaa alikuwa akilikwepa swali juu ya uhusiano wake na R. Kelly, na hata alipoulizwa kuwa kama angeweza kufanya naye kazi kwa pamoja akakana, na baada ya hapo sasa Damon Dash ndo akafuatia. Mwaka 2001 Agosti 25, AALIYAH na timu yake 8 ambao ni baadhi ya wafanyakazi wake kimuziki walipanda ndege aina ya Cessna 402 kwenye airport iliyoko katika kisiwa cha Abaco huko Bahamas na kuelekea Opa-locka Airport, Florida nchini Marekani. Walifika huko na kushoot music video ya single to Rock the Boat na walipanga kuondoka siku inayofuatia kulingana na ratiba ya ndege walivyokuwa wamepanga. Lakini sasa kutokana na kuwahi kumaliza kushoot music video, waliamua kuwa waondoke siku hiyo hiyo kurudi walikotoka, na hapo wakianza safari. Bahati mbaya kuwa ukubwa wa ndege waliokuwa wametumia hapo mwanzo kuwaleta haikuwepo, hivyo walitumia ndege nyingine ambayo ilikuwa ni ndogo zaidi licha kuweka mizigo na kutosha, nao pia wote tisa kwa pamoja kuenea. Hilo ndilo lilikuwa kosa walilofanya, kwani ndege hiyo aina ya Cessna 404 ilianguka na kushika moto mita kadhaa tangu kwanza kwa safari tu toka kwenye njia ya ndege ilipoanza safari. Kwenye ndege hii alikuwepo AALIYAH, pilot aliyefahamika kwa jina la Royce Moran, air stylist Erica Furman na Anton Dude, mlinzi Scott Garin, rafiki wa AALIYAH aitwaye Keith Wallace, makeup artist aitwaye Christopher Maldonado na watu wa production Douglas Kratz na Gina Smith. Hao wote waliaga dunia. Ilichukua masaa mawili kutambua kuwa ndege hiyo imepata ajali, kwani ilipaswa kufika Bahamas saa 10:30, lakini haikuwa imefika hadi saa 12:15 jioni, na hapo ndipo mmoja wa marubani akatoa taarifa kuwa aliwasikia kupitia kwenye vifaa maalum wakizozana kabla ya safari kuanza, timu ya AALIYAH wakimlazimisha pilot kuanza safari licha kuwa aliwaambia kuwa ni hatari kutokana na ndege hiyo ilikuwa imeelemewa kwa mizigo, lakini hawakusikia na kumlazimisha. Hii ilikuwa ni taarifa ya mwisho, na hapo ndipo uchunguzi kufanyika na kubainika kuwa ilipata ajali. Msanii huyu alizikwa mwezi huo wa Agosti tarehe 31. Ameacha legacy kama msanii aliyekuwa na impact kwenye muziki wa R&B kwa miaka 90, huku akiwa ni miongoni mwa wasanii wachache waliochagiza maendeleo ya muziki huo pamoja na rap, akiwa ameuza nakala milioni 8.1 kwa nchini Marekani pekee, na ikikadiriwa kuwa alifikisha mauzo ya nakala milioni 24 mpaka 32 kiulimwengu, na makubwa yote aliyoyafanya kimuziki. Licha ya udogo umri wake, alipewa hadhi ya Princess of R&B, Queen of Urban Pop na Pop Princess. Wasanii alioshirikiana nao kimuziki enza wake kwa kushirikishwa ama kuwashirikisha ni The Late Tupac Shakur, R. Kelly, Timbaland, Treach, DMX, Nas, Junior Mafia, Slick Rick na hao ni kwa uchache tu. Aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 22. Huyo ni AALIYAH. Hiyo hapa ni SnS Management.